Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.
Mwenye kuoa anakuwa kadhibiti nusu ya dini yake, basi anatakiwa amche Mwenyezi Mungu katika nusu nyingine. Nusu ya dini ni kuoa na nusu nyingine ni kuishi naye kwa wema yule mwanamke. Waashiruhunna bil ma'ruf, changanyikeni nao kwa wema, yani ishini nao wanawake kwa wema. Alafu wanawake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawajalia wao ni tofauti na wanaume. Ndiyo maana tukahusiwa sisi wanaume wa Kiislamu kwamba istausu bin nisai khaira, usianeni kuwafanyia wema wanawake. Fa innal mar'ata khuliqat min dhila, kwani mwanamke kaumbwa kutokana na ubavu. Wa in awaja shay'in fi dhilai a'la, kama kuna sehemu imepinda kwenye ubavu ni ile sehemu yake ya juu. Fa in dhahabta tuqimuhu kasarta, ukijaribu kuuendea ubavu kuunyosha unauvunja. Wa in taraktahu lam yazal awaj, na ukiuacha ubavu hali yake ni ile ile tu, umepinda. Fastausu bin nisai khaira, basi Mtume akasisitiza kwa kusema usianeni kuwafanyia wema akina mama. Wanawake wanatakiwa kufanyiwa wema, na ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda safari yake ya Isra na Miraj, alikuta wanawake wengi siku ya Kiyama wataingizwa motoni, akastaajabu sana. Alafu akaja kuwaambia maswahaba, uritu nao, nimeonyeshwa moto, faraaitu akthar ahliha an-nisa, nikakuta wengi watakaoingia motoni ni akina mama. Yakfurna, wanakufuru, ndo sababu yenyewe. Maswahaba wakamuuliza Mtume, ayakfurna billah, wanamkufuru Mwenyezi Mungu? Qala la, Mtume akasema hapana, yakfurna al-ashira wal ihsan, wana kawaida ya kukufuru wema na hisani za waume zao. Tuhsinu ilaiha dahra, mwanamke unaweza kumfanyia wema miaka 100. In ra'at minka shay'an, akiona dosari ndogo tu kwako, qalat ma ra'aitu minka ihsana, anasema toka uliponioa mume wangu sijawahi kuona wema wako hata mmoja. Kwa hiyo wanawake wanatakiwa kufanyiwa wema kwa sababu maumbile yao ndo yako hivyo. Wao ni wachache wa shukurani kwa waume zao, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ila mwanamke akifanya mambo manne tu anaingia peponi siku ya Kiyama. Innal mar'ata idha sallat khamsaha, hakika ya mwanamke anaposwali swala zake tano, wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani, wa hasanat farjaha, akajilinda yeye mwenyewe na maasi ya zinaa, wa ataat balaha, akamtii mumewe, dakhalat aljannatu, ataingia peponi, min ayi babin shaat, mlango wowote autakao. Pepo ina milango minane, atachagua mlango autakao siku ya Kiyama mwanamke akiyafanya mambo hayo manne aliyoyasema Mtume, akiswali swala tano, akifunga Ramadhani, akilinda tupu yake na zinaa, na akimtii mumewe, anaingia peponi mlango wowote autakao. Mwenyezi Mungu awajalie mama zetu, bibi zetu, shangazi zetu, dada zetu, wakwe zetu, mabinti zetu, wote waingie peponi inshallah. Tuseme amin. Pepo nzuri hivyo, ila wanga tu wasiende peponi, labda watubu. Wanga Hamwendi peponi mpaka mtubu. Weshasikia wako nyuma ya milima kule. Sasa kwa hiyo kumstahimilia mwanamke ni ibada, unapata thawabu ukimstahimilia mkeo. Hataki kusonya, ukimstahimilia unapata thawabu. Siku moja ilikuwa siku ya Idi, akina mama wamekusanyika wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanataka kushindana mbio, kukimbia. Basi Mtume alihudhuria na mkewe Bibi Aisha. Basi Bibi Aisha radhiyallahu anha akaingia katika ile sijui tunasikilizana, akakaa saa nzima mle ndani, alafu Mtume akamtuma bi mkubwa mmoja ende akamuite mkewe. Alipokuja akamuuliza, vipi mke wangu, tayari safari tuondoke?
Ndoa haiharibiki kwa kumtamkia maneno hayo, japokuwa ni maasi, lakini ndoa haijaharibika. Akiomba msamaha mama, arudi tu kwa mumewe, na inshallah Mwenyezi Mungu awajalie maisha mazuri yenye baraka ya ucha Mungu.